Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa mtaa wa kwa Kopa jijini Dar es Salaam wamesema usimamizi mbovu wa wakandarasi wanaopewa kazi ya ujenzi wa barabara umesababisha barabara ya Dunga kwenda Mwananyamala kujengwa chini ya kiwango. Wakiongea na Kurasa, wananchi hao wamesema kitendo cha barabara hiyo kuwa na mashimo makubwa kimesababisha magari yanapopita kuwamwagia maji wananchi, hasa wale waenda kwa miguu.
Wakandarasi waliopewa walitengeneza wanavyofahamu wao, kwa sababu sisi ni wakazi, hatujui viwango vya lami inawekwaje. Tukaona kuwa tumetengenezewa barabara, kumbe hatujatengenezewa barabara, barabara ndio imezidi kuharibiwa.
Maji kama hivyo, magari yakipita kama hivyo pembeni unamwagiwa maji. Yaani barabara mbovu kwa ukweli yani.
Na labda nyinyi waenda kwa miguu sasa, mnapambana na matatizo gani kutokana na hali hii?
Hivyo hivyo kama hivyo matope, ukipita hivi pembeni ya barabara gari ikipita unamwagiwa maji.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa kwa Kopa amesema ameshafanya jitihada mbalimbali za kutoa taarifa juu ya ubovu wa barabara hiyo na kwamba kuna matumaini ya muda wowote kuanza kutengenezwa.
Jitihada kwa wastani zinafanyika katika ngazi zote, hasa ukianzia ngazi yetu, kwa sababu ngazi yetu sisi ni local government, mwisho wetu ni kulalamika na kupitia katika upande wa WDC au kikao kikuu cha utendaji wa kata. Pale pana mheshimiwa diwani na afisa wetu wa kata, lakini taarifa zetu zote kwa sisi zinafikia pale, na hayo yamefanyika na jitihada zinaonyesha huenda tunaweza tukafaulu kwa hilo.